Mstari wa 38 hadi 42. Luka 10:38 42. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha. Watatu. Basi siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akawatumikia. Na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa lati ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi. Nimalizie kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kichwa cha somo: nafasi ya mwanamke katika utumishi. Nafasi ya mwanamke katika utumishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwenda kuangalia mambo manne ambayo nimeandaa katika nafasi hii ya mwanamke katika utumishi. Jambo la kwanza, utumishi umegawanyika katika pande mbili. Utumishi umegawanyika katika pande mbili. Moja, utumishi wa haki ambao matokeo yake ni uzima wa milele. Lakini B yake, utumishi umegawanyika pia kwa habari ya utumishi wa dhambi ambao matokeo yake ni mauti ya milele. Unaposoma kitabu cha Warumi 6 mstari wa 16 unakuta namna ambavyo utumishi ulivyo. Utumishi una matokeo. Uwe utumishi wa haki, uwe utumishi wa dhambi, una matokeo yake. Utumishi wa haki ambao Mungu ametuita nao na ndio ambao ametuleta ili tumtumikie, wenyewe unatupeleka ili tupokee uzima wa milele, unatuingiza kwenye malango ya uzima milele. Lakini utumishi wa dhambi ni utumishi ambao hauna faida, unatupeleka kwenye mauti ya milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utumishi wote unaanzia rohoni, katika moyo wa mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utumishi wa mtu, utumishi wote unaanzia rohoni, katika moyo wake. Hakuna mtu anaweza kufanya utumishi ulio bora, uliotukuka, ulio mzuri wa uaminifu mbele za Mungu asipoufanya katika roho, asipopokea katika moyo wake. Usipoanza ndani ya moyo wake, huwezi kufanya utumishi unaomfanania Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima uanzie ndani ya moyo wa mtu. Unaposoma kitabu cha Nyakati wa Pili 31 mstari wa 21, Nyakati wa Pili 31 mstari ule wa 21, naomba tusome hapo.
Wa nyumba ya Mungu na kwa Torati na kwa amri, ili kumtafuta Mungu.
Kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndicho akiba hii kubwa.
Ulivyokuwa unampenda Mungu na yale ambayo aliazimia juu ya ufalme wa Mungu ili aifanye kazi, aitende kazi ya Mungu katika moyo wa kupenda. Hapa tunaona kazi nzuri ya huyu mfalme Hezekia aliposimama kwenye nafasi yake katika hali ya kumtumikia Mungu. Yeye alifanya kazi, akafuata, akamtafuta Mungu wake na alifanya kwa moyo katika hali ya utumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo mstari wa 8 mpaka 10 tunaona mazingira ambayo Hezekia aliagiza. Hapo inaonekana hapo nyuma Waisraeli waliacha nyumba ya Mungu, waliacha utumishi nyumbani mwa Mungu. Ndipo Hezekia akaanzisha mchakato, akaweka mazingira ili watu wamtumikie Mungu, ili makuhani na Walawi waweze kupata chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunaona Hezekia anarejea, anakuja kuwaona makuhani na Walawi, anauliza kwa habari ya vile vyungu ambavyo viliweka hazina ya watu wa Mungu ambao walileta nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kuhani Sadoki anakiri mbele ya mfalme, anasema kwamba hakika watu wamefanya, watu wa Bwana walipoleta yale matoleo yao, kweli vyungu vimejaa, tumetulia, tumetumia, tumeshiba na imebaki hazina ya kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndio utumishi ambao ulifanywa na mfalme Hezekia na watu wake, akawahimiza. Matokeo yake ni makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nyumba ya Mungu haikubaki katika hali ya ukiwa. Nyumba ya Mungu ikafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Inakuwa ajabu sana. Utumishi wetu wengi umeharibiwa ni kwa sababu ya maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mtu wa Mungu hutaki madhabahu ifanikiwe, hutaki mtumishi wa Mungu vile anavyopewa. Hiki ndicho wanakifanya hapa, hiki ndio walikifanya hawa watu kwenye hivi vyungu, walileta matoleo kwenye vyungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa ni wajibu kuleta matoleo kwenye vyungu ili wale makuhani na Walawi wasiwe na shida. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unafanyaje katika utumishi wako? Utumishi wako ukoje? Ni wa kutoka moyoni au ni utumishi wa mwilini? Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema watumishi wa Mungu ambao Mungu ametupa hawa ni vipawa, ni kipawa cha Mungu. Mungu ametupa sisi kama kipawa chake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kipawa cha Mungu. Mtumishi wa Mungu yoyote ambaye Bwana amempaka mafuta, amemweka mbele yako, huyo ni kipawa cha Mungu kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maisha yetu sisi tutafanikiwa endapo tutakwenda sawa na hiki kipawa, kukitambua kipawa. Unajua kuna watu wanajali sana vipawa, wakipewa vipawa labda cha kuimba, anaimba, watu wanakuta waimbaji wanaimba mpaka kiburi kinaota moyoni. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu amepewa kipawa. Sisi tumepewa kipawa, mchungaji ni kipawa cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposoma kitabu cha Hesabu 18 mstari wa 6, unaona namna ambavyo Mungu ameachilia hiki kipawa kwa watu wake. Tunahitaji kutambua nafasi ya hiki kipawa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tujue nafasi yake, lazima tutambue wamama wa kanisa la BCC, lazima tudili na hiki kipawa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tutembee na hiki kipawa. Hamwezi kufanya kazi ya Mungu bila kushirikiana hiki kipawa. Jina la Bwana libarikiwe. Haiwezi kutokea mema. Hatuwezi kusonga hatua na kufika mahali tukafanikiwa. Kwa hiyo inakuwa ni ajabu na kufika mahali huelewi elewi kwa habari ya nini ya hiki kipawa. Watumishi wa Mungu wanaosimama kwa niaba ya Mungu mbele ya madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo sisi wanawake, nafasi yetu kama watumishi wa Mungu ni muhimu kutambua nafasi hiyo ambayo Mungu ametupa kupitia watumishi wake kwenye madhabahu yake. Hapo ndipo tumesoma ile mistari katika kitabu cha Luka, kitabu cha Yohana na kitabu kile cha Luka 8. Tumeona mazingira ambayo hawa wanadada, tumejifunza habari za ufalme kwa hawa wanadada wawili, Martha na Mariamu, jinsi ambavyo waliipenda huduma ya Yesu, waliipenda kutoka ndani ya mioyo yao, walimkubali Yesu kutoka ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo tunaona matokeo makubwa yanaonekana kwa hawa wanawake. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaona Martha anahangaika wakati Yesu amepita katika mji wao, wakamkaribisha. Walipomkaribisha, Martha akaanza kuhangaika kwa ajili ya utumishi mbalimbali, ili mazingira yaende, kwa sababu bwana mkubwa yuko pale, Yesu yuko pale. Lakini Mariamu alikuwa mtu wa tofauti. Yeye akaketi miguuni pa Yesu. Maana yake nini? Yeye alikuwa anasikiliza mafundisho ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa miguuni pa nani? Pa Yesu, ili ajifunze aweze kufanya utumishi ulio bora. Bwana Yesu apewe sifa. Martha analalamika, mbona umemwacha ndugu yangu, mwambie anisaidie. Yesu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka bure katika mambo mengi. Kinachotakiwa ni jambo moja tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kinachopaswa ni jambo moja tu. Mariamu amechagua fungu lililo jema. Jina la Bwana libarikiwe. Sijajua wewe umechagua fungu gani katika utumishi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Umechagua fungu gani? Lakini Mungu anataka kama wanawake wa BCC tunahitaji kukaa katika hali ya mshikamano na watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo tunaona yote yanaeleza sifa za wanawake. Na hawa wanawake wawili walikuwa na sifa mbili tofauti. Huyu Martha alikuwa na sifa zake. Alimwamini Yesu kweli kweli, alimwamini. Ndio maana wakati Lazaro amekufa, alikimbia aliposikia Yesu anakuja, aliondoka Martha, akamfuata kule Yesu kumlaki. Alipofika pale akasemaje? Ungelikuwepo ndugu yangu asingekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini najua atafufuka katika ufufuo wa mwisho. Bwana apewe sifa. Lakini kitu ajabu maana kiona kwa Mariamu, alipopata habari Martha alipompelekea, Mariamu alienda. Alipofika mbele ya Yesu alianguka kifudifudi. Huu ni tofauti mtu anayekaa kwenye fundisho la Mungu na mtu ambaye anafanya utumishi bila kupata fundisho la kimungu. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwangukia Yesu akasema, ungelikuwepo ndugu yangu asingekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu cha kwanza alifanyaje? Alimwangukia Yesu kifudifudi. Mariamu alifika, Biblia inasema alifika akaanza kumlaumu Yesu, ungelikuwepo ndugu yangu asingekufa. Lakini Mariamu anakuja anaanguka miguuni pa Yesu, anasema ndugu, ungelikuwepo ndugu yangu asingekufa. Huku analia machozi, na wale Wayahudi waliofuatana naye wakalia machozi. Ndipo Yesu ikaja roho ya huzuni ndani yake, akaanza na yeye kuhuzunika, akalia na Mariamu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hakulia na Martha. Hii ndio sifa tofauti kati ya Mariamu na Martha. Sijajua wewe sifa yako ni ya Mariamu au ya Martha. Jina la Bwana libarikiwe.